Tukiachana na hayo, mtazamaji, wanaharakati wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi hapa nchini wanaonya kuwa huenda nchi hii ikapoteza kati ya asilimia 3 na 5 ya pato jumla la kitaifa kufikia mwaka 2050 ikiwa hatua hazitachukuliwa kukabiliana na athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Wakiongea jijini Nairobi kwenye mkutano wa kutathmini hatua zilizopigwa katika utekelezaji wa maazimio ya mkutano kuhusu mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika iliyoandaliwa mwaka jana jijini Nairobi almaarufu The Nairobi Declaration. Wanaharakati hao walitoa wito wa utekelezaji kikamilifu wa maazimio hayo ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kubuni nafasi za ajira katika uhifadhi wa mazingira. Mkutano huo pia utaangazia changamoto na fursa zinazopatikana katika kustahimili athari hizo na pia mifumo ya chakula, fedha, kawi, viwanda na mali asili kama vile gesi na mafuta.
The droughts that happen every 10 years, we've understood that now the cycles are shorter. It's every 3 years. And that in actual sense simply means that the impacts of climate change are really real and felt at the community level. The ACS at 1 provides us with an opportunity, one, to contextualize the declaration in Kenya circumstance.
This is just a trigger that will make the momentum be sustained, because we did raise our hands as Kenya and as Africa, and we said we can offer solutions. We do need to be able to keep the momentum by making sure that we're not just talking about these issues, but we're actually implementing. And so it's exciting to see the amount of work that has been done and also to hear what else needs to be done for us to be able to make tangible progress.
We have integrated green skills in our curricula, not only just bring the issue of maybe renewable energies like solar and all that, but in every course in our institutions, we have integrated green concepts so that whatever competence a student wants to engage in, he understands his environment and how his competence and how his job interacts with the environment.